Rudia sote kwamba leo mgombea wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amerudisha fomu, kwa maana amekamilisha taratibu za ujazaji wa fomu. Sasa kinachofuatia hivi sasa tunasubiri wagombea wengine. Kama mnavyojua kwamba wagombea wote walikuwa 17. Sasa kati ya wagombea 17 hao mmoja amewahi kurejesha na wengine wanaendelea. Lakini tunatarajia ifikapo tarehe 10 mwezi huu saa 10 jioni ndio mwisho kwa wote waliochukua fomu kurejesha fomu zao, na tarehe 11 ndio tarehe rasmi sasa ya kuteuliwa baada ya kubandikwa katika notice board mnayoiona kwa masaa 24, na kama hakuja kutokea pingamizi yote basi wote watakwenda kushiriki katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu.
Labda katika upitaji wa fomu mkiona kuna kasoro inabidi mnamwambia mwenyewe aje kusahihisha au inakuwa vipi utaratibu?
Ndio kikawaida hizo fomu baada ya kurejeshewa hivi sasa, kwa wale ambao wamerudisha mapema tunasema, na hata akarejesha kachelewa, lazima huwa tunazikagua, na tunapoona pana mapungufu hayajakamilia tunamwita aje arekebishe, na akija kurekebisha manake mpaka tunabandika iwe tayari lile sawazisho limeshafanyika. Na baadhi yao hususan katika nafasi ya wakilishi limetokezea, wameitwa na washaanza kurekebisha, na katika ngazi ya urais ndio tumeanza kupokea leo, tutazipitia ili kuwasaidia ili tuondoshe zile pingamizi zisizokuwa na sababu.
Kauli hiyo ambayo mwenyekiti anaitoa wakati wa utoaji wa fomu kwamba endapo mgombea yoyote atahitaji msaada wa aina yote ya kisheria nini aje tume.
Ndio.
Labda wagombea wa urais wamejitokeza kutaka ushauri wote mpaka hivi sasa?
Asante. Mpaka sasa hivi tunapokea, kwa maana ya ushauri, tunapokea simu hususan katika kujaza ile fomu. Kwa hiyo wanatupigia na baada ya kutupigia tunawaelekezea hatua kwa hatua. Kwa hiyo tunashukuru kwanza wameitikia mwito aliotoa Mheshimiwa Mwenyekiti, na jumla wagombea wasiopungua 4 tumezungumza ana kwa ana katika kusahihisha kwamba fomu zao wanazijaza vizuri.